Watoto wa Mungu wapendwa, nafurahia sana siku ya leo kuwaletea salamu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati huu ambao watu wengi wanapitia hali ngumu katika ulimwengu kutokana na janga kubwa la COVID-19. Pia ninawaletea salamu za ushirika wa imani. Tuwe katika hali ya kutafakari nguvu ya Mungu hata ingawa tumeangukiwa na janga hili katika ulimwengu wetu siku hizi. Nani anayejua? Huenda janga hili la COVID-19 litageuka liwe baraka kubwa kwa ulimwengu. Watu wengi wanaweza kushangaa, Pastor, unamaanisha nini hapo? Lakini naomba mkumbuke neno la Mungu katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 28, sorry, sura ya 8 fungu la 28, ambapo alisema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maneno mazito sana. Kwa hivyo ukiyafikiria maneno hayo unaweza ukaanza kuelewa kile nilichomaanisha niliposema ya kwamba huenda janga hili likageuka likawa mbaraka mkubwa kwa watu wa Mungu, wale ambao wameitwa kwa kusudi la Mungu wetu. Na mimi nataka ujue wewe mwenyewe unaweza ukawa ni mmoja wa wale walioitwa na Mungu kwa kusudi lake. Watu wa Mungu, ninaomba ya kwamba tushirikiane pamoja popote pale mlipo katika ulimwengu wetu, na mjue ya kwamba ninawakaribisha kwenye huduma hii ya kusikiliza neno la Bwana, na ninafanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa njia ya kipekee sana naomba kuwakumbatia kwa upendo wa Kristo, lisho la kondoo wa Mungu katika kanda hii ya Afrika ya Mashariki na Kati, maana hilo ndilo kundi ambalo nimepewa uchungaji wake. Na hiyo sio kumaanisha ya kwamba walio nje ya eneo hili siwajali. Ninatamka tu kulingana na vile tumegawiwa maeneo ya kazi na kanisa letu. Lakini kila mmoja ana thamani kubwa mbele ya Mungu, na ninakuomba unisikize ukijua na wewe nimekushirikisha katika utume huu ambao sio wangu mimi, lakini ni utume ambao nimekabidhiwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naomba tushirikiane pamoja kunywa maji ya uzima katika neno lake. Naomba tupokee mibaraka ya Mungu tunaponywea kutokea au kutokana na vizima vya maji hayo ya uzima wa milele. Naomba tushiriki pamoja kwenye ombi fupi kabla hatujaingia katika neno hilo la Mungu wetu. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Jina lako liko juu ya majina yote. Hata ingawa tumeangukiwa na janga kubwa la ugonjwa huu wa kirusi cha COVID-19, ninaomba mioyo yetu isiwe na woga, lakini Baba, tukumbuke ya kwamba jina COVID-19 sio jina kubwa ulimwenguni wala mbinguni.
Lakini ni jina la Yesu ndilo liko juu ya majina yote. Na ndilo jina neno la Mungu linasema midomo yote itashuhudia na magoti yote yatapigwa. Kwa hivyo tukiomba au tukiendelea kusikiliza ujumbe wetu wa siku ya leo, tukumbuke ya kwamba bendera ya hilo jina tukufu lenye uwezo la Mwokozi wetu Yesu Kristo liko juu yetu sisi sote. Na naomba jambo hilo litimike katika jina hilo hilo la Yesu. Amen. Wapendwa, kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo ni ulimwengu katika njia panda. Ulimwengu katika njia panda. Na fungu kuu tutalipata tena katika Matendo ya Mitume sura ya 9, na nitasoma kutoka fungu la 10, fungu la 10 na nitaendelea mpaka fungu la 18. Ikiwa mna Biblia zenu, ninaomba tushirikiane pamoja kusikia sauti ya Mungu yenye pumzi yake katika mafungu hayo. Yanasema hivi: Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Mimi hapa Bwana. Yeye akaitika. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso. Maana angalia, anaomba. Anaomba. Naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu na makuhani, awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maneno ya ajabu sana haya. Maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda, akaingia mule nyumbani, akamwekea mikono akisema, Ndugu Sauli, Bwana amenituma. Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona akisimama. Akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Bwana alibariki neno lake. Ukirudisha mawazo yako nyuma kidogo kwenye sura hiyo hiyo ambayo tumesoma, sura ya 9 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, utamuona mtu huyu aitwaye Sauli akianza safari yake ya utume ambayo alihesabu kuwa kazi makini ya Mungu na wajibu kwa dini ya Kiyahudi.
Utume huu au kupata kibali cha Mungu mwenyewe. Alipokaribia Dameski, Biblia inasema ghafla nuru kubwa kutoka mbinguni ilimulika pande zake zote. Paulo alianguka chini na akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mbona waniudhi? Sauli akasema, hunani wewe Bwana? Nashangaa hapo kwa sababu swali lake linataka kuonyesha ya kwamba yeye tayari anajua ni nani anayezungumza naye. Na Bwana akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo au kuupiga mateke au kupiga mateke misumari. Kwa lugha rahisi ya kisasa ni kama kusema unajiumiza bure kama ng'ombe anayepiga teke fimbo ya bwana wake. Wale waliosafiri pamoja naye, Biblia inasema walisikia sauti lakini hawakumuona mtu yeyote. Mungu akamtuma mtu wa maombi sana aitwaye Anania. Pole kidogo hapo. Akamwambia Paulo au Sauli, simama na uingie mjini, nawe utaambiwa yale ya kupasayo kutenda. Hapo baadaye Mungu akamtuma mtu wa maombi sana aitwaye Anania kwenda kumwombea Paulo na kuweka mikono juu yake. Alipokwenda na kumwombea, neno hilo hilo la Mungu linasema vitu kama magamba vikaanguka kutoka machoni pake, naye mara moja akapata kuona na akasimama akabatizwa. Wapendwa, nataka kuambia hivi siku ya leo, ni hatari sana kwa mtu yeyote kuwa kwenye mgongano na Mungu. Sauli alimpinga Mungu kwa muda mrefu. Alifanya mazoea ya kumpinga Mungu na hata alidhani kuwa ni jambo la umaarufu au la umaarufu kuishi maisha yake namna hiyo. Alikuwa hajawahi kuvuna matunda ya huo uovu wake, na huenda alifikia kudhani kuwa mambo yataendelea kuwa hivyo siku zote. Kosa kubwa ajabu aliyotenda huyu mtu anayeitwa Sauli. Sauli alipaswa kukumbuka mausia ya Mungu ya zama za kale yaliyotolewa na Musa yakisema, jueni ya kwamba hiyo dhambi yenu itawapata. Jueni ya kwamba hiyo dhambi yenu itawapata. Hilo neno linapatikana katika kitabu cha Hesabu sura ya 32 fungu la 23. Neno hili linatupa uhakika kwamba hakuna dhambi isiyotubiwa ambayo itakwepa adhabu. Wadhambi wanajifariji tu kwa matumaini hafifu ya kukingwa na adhabu hiyo. Wanafanya mambo kana kwamba Mungu hawezi kuona. Muda unaopita hauondoi dhambi yoyote. Kutubu juu juu peke yake nako hakukuepushi na matokeo ya dhambi. Kuficha dhambi kwa umakini mkubwa hakuwezi kuificha dhambi wala kuifunika isionekane. Kisa cha Pauli au Sauli ukitaka kinatuambia sisi sote kwamba hatuwezi kutoroka na kujificha mbele ya dhambi zetu. Kuhusu dhambi, hatuwezi kusema eti yaliyopita yamepita. Kuna msemo wa Kiswahili wa zamani unaosema Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hakuna kikomo cha muda wa dhambi kuishi ndani ya mdhambi. Dhambi yaweza kuonekana kana kwamba imefichwa kama maiti iliyofunikwa vizuri na hata majani yakaota juu ya kaburi, lakini siku moja kaburi hili laweza kufunuliwa na shughuli za kibinadamu zilizopangwa na mtu asiyejulikana miaka kadhaa baadaye, baada ya shughuli za kumtafuta aliyeuawa hata kusitishwa. Japo Sauli alikuwa mtu mwenye hekima nyingi na msomi, akujua kuwa maisha sio barabara rahisi. Maisha yana mashimo yasiyoonekana na pia yana matuta. Si salama wala si busara kuamini kuwa kila siku itakuwa sawa na jana yake. Hakuna miongoni mwetu ambaye yuko juu ya mambo yanayotokea ndani ya sayari hii. Ni Mungu peke yake. Sauli hakujua kuwa Mungu, hata kama ni mwenye rehema na upendo, uvumilivu wake una kikomo na umfanya afanye mambo ambayo yako nje ya utaratibu wake wa kawaida. Hakujua kuwa Mungu angeweza kusituma nguvu za mbinguni kuingilia na kuzuia mwendelezo wa shughuli zote za mwanadamu bila kutoa onyo, tafadhali au tahadhari au kufanya mashauriano. Mungu hahitaji kamati na mtu kumsaidia kuamua yale anataka kufanya hapa duniani. Yeye ndiye mwenyekiti na katibu na muhasini. Yeye ndiye anaingiza na ndiye anaunga, na kura yake moja ndiyo zote na ndiyo inaamua mwisho wa mjadala. Sauli alimpinga Mungu kwa muda mrefu na hapakuwa na dalili yoyote ya Mungu kumzuia. Sauli hakuwa tu na kiburi, bali pia alikuwa na majivuno kwa yale aliyokuwa na uwezo wa kufanya. Alitishia kukomesha dini ya Ukristo ambayo Yesu alianza kwenye mikono ya wanafunzi wake. Ile dini Kristo alianzisha na akaiacha kwenye mikono ya wanafunzi wake, Sauli alikuwa na uamuzi ya kwamba ataikomesha. Aliutumia mvuto mkubwa aliokuwa nao kwa makuhani na mamlaka za kisiasa, na alipata cheo kikubwa ambacho hakuna mamlaka yeyote ya wakati huo, iwe ya kidini au ya kisiasa, ambayo ingeweza kumzuia. Yeye mwenyewe alikuwa mamlaka yaliyokuwa ndani yake na ambayo alikuwa anayatumia. Hakukuwa na sehemu ya ulimwengu wa wakati ule ambao jina la Sauli lilikuwa alijulikana. Unakumbuka wakati Yesu alipomtuma Anania kwenda kuweka mikono yake juu ya Sauli kwenye nyumba ambayo Mungu alikuwa amemuhifadhi. Anania alilalamika na akasita na alijieleza kwa Bwana kwamba Sauli alikuwa mtu wa hatari aliyekuwa anafahamika kila mahali kwa mauaji makubwa anayoendelea nayo bila kuzuiwa. Anania alikuwa hajasoma taarifa ya habari ya siku hizo kuhusu jinsi Mungu alivyokuwa amemnyenyekeza Sauli akiwa njiani kwenda Dameski kuendeleza kazi yake aliyokuwa nayo ya uovu mwingi. Inashangaza jinsi binadamu wanavyoweza kuelewa au kulewa na matendo mabaya na kufikia kiwango cha kuamini kwamba Mungu ameshindwa kuwashughulikia na kupata njia ya kuliokoa kanisa na watu wake kutoka mikononi mwao. Sauli hakujua kuwa muda ulikuwa umekwisha Hakujua ya kuwa subira ya Mungu ilikuwa inakoma. Hakujua ya kuwa kuna kikomo ambacho Mungu husema imetosha. Hakujua kwamba maisha yana njia panda zake. Hakujua kwamba maisha ni mduara ambao hauna mzingo au mzunguko. Namaanisha nini hapa? Mungu anaweza akakurudisha nyuma pale pale ulianzisha safari ya maendeleo yako katika hali ya ukatili. Hivi ukajikuta hakuna popote ulikuwa umeenda wala hakuna kitu ulikuwa umefanya. Watu wengi kama Sauli hawajui kuwa kila uandishi una alama za vituo. Inawezekanaje tushindwe kuona kuwa barabara zote zina alama kama zile zisemazo pisha, pisha, simama? Kuna magari makubwa ya mzigo yanayokatisha hapa. Alama hizo zipo, na wale ambao wanaendesha magari yao barabarani wamekutana na hizo alama mara nyingi. Swali ni kwamba unazijali? Katika siku hii Sauli na wenzake waliamuka na kuanza safari iliyopangwa vizuri kwenda jiji la Dameski ili kuwafunga na kuwaua wote waliolikiri jina kuu la Yesu. Aliapa moyoni mwake kuwa ataichafua na kuisimamisha dini hiyo ya Kikristo. Alishaua wengi katika miji mingine tayari, na sasa alikuwa anaenda kupeleka uangamizi wake katika jiji la Dameski. Alikuwa na vibali vilivyompa nguvu na mamlaka kufanya apendavyo kutimiza kazi hiyo. Umewahi kutana na watu kanisani au nje ya kanisa ambao wamepanga njama za kulisumbua kanisa na kulihangaisha mpaka lizindwe kujidhibiti? Umewahi kukutana na watu wanaojidai kwamba wanaweza kulifungisha kanisa la Kristo na kulimaliza nguvu na kuwatia hofu makuhani au wachungaji au wazee wa makanisa, na pia kuwajaza woga na fedheha mpaka washindwe kuendelea na kazi yao ya utume waliopewa na Mungu? Umekutana na hao watu? Hao watu waende wasome habari ya Sauli. Mungu awasamee dhambi yao kabla ya muda kuchelewa na kuchelewa sana. Sauli alipanga kuwa siku hii iwe siku ya ushindi mkuu kuliko siku zingine zote zilizopita. Alifanya mahesabu vibaya katika kila kitu, kama ambavyo wengi wetu tunavyofanya katika nyakati nyingi za maisha yetu. Ni sawa na kusema alikuwa akielekea kugongana uso kwa uso na lori kubwa kwenye njia panda. Alikuwa na magamba mazito machoni mwake yaliyomzuia asione. Natamani Sauli angemuomba Yehova amuongoze mapito yake na kumuonyesha jinsi ya kuishi. Siku hii haikuwa siku ya ushindi kwake. Ilikuwa siku ya ushindi kwa mwingine ambaye alikuwa afahamu. Lakini subiri kidogo, mpendwa msikilizaji, uone vile Mungu alicheza mchezo siku ile. Maisha ni fumbo. Siku hii ilikuwa ni siku mbaya sana na pia nzuri nzuri sana katika uzoefu wote wa maisha ya Sauli. Hilo ni neno la kuchanganya kidogo. Siku mbaya sana na siku nzuri sana. Kama ningesema siku hii ya COVID-19 yumkini yaweza kuwa ni siku mbaya sana kwa wengine humu duniani, lakini pia huenda ni siku nzuri sana kwa wengine humu humu duniani. Je, mungenihukumu kwa kutokuwa mwangalifu na kuchanganyikiwa na kujipinga mwenyewe katika maneno kama haya? Hivi ni nini Namaanisha kwa hayo maneno, ni mbaya sana kwa wale watakaopuuzia COVID-19 kama janga tu la kawaida na asili, au waipuuzie kama upepo upitao ambao utapotea punde na sayari itarejea kwenye utaratibu wake wa kawaida na kisha kurejea kwenye shughuli za kila siku kama kawaida. Ndiyo, itakuwa mbaya sana, mbaya sana kwa wale ambao wataikosa maana ya kiwango hiki kikubwa cha shambulio la kirusi dunia nzima linaloonekana kuzikanyaga chini jitihada zote za kibinadamu za kukiondoa hiki kirusi au angalau kukipunguzia kasi ya kumambukisha. Itakuwa nzuri sana basi kwa wale nao ambao wataiona kuwa kama taa au ishara ya tahadhari kutoka mbinguni, na wale watasikia sauti kutoka kwenye kasi na madhara makubwa ya kirusi hiki, na hivyo sauti iwe ni ile inatoka kwenye chumba cha mikutano na maabara ya mbinguni, ikiwaonya wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee wa ulimwengu huu kuhusu siku hii ya uovu mkubwa ambao umetambaa duniani kote, siku ya uasi na ubaya mwingi dhidi ya Mungu. Katika siku hii ya kukana kusikofikirika kwa kila kitu ambacho kinahusiana na Mungu, wale wataona COVID-19 ni onyo ambalo Mungu mwenyewe amelikubali. Katika siku hii ambapo kila chembe ya tabia na vipengele vya maadili ya mwanadamu vitakuwa vimeporomoka kupita uwezo wa kuelezea. Biblia inasema ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangazia kote kote Sauli. Ninadhani ilikuwa nuru ya kiungu, ni kusema kikombe kilikuwa kimejaa. Sasa ni lazima ilani zote zimekeukwa. Ni saa ya malori mawili, Yesu na Sauli kugongana. Kisha sauti ikafuata ikasema, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli akauliza, hu nani wewe Bwana? Na Bwana akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Ajabu ni kwamba hakuna siku Sauli walikuwa wamekutana na Yesu huko nyuma. Lakini kumbe wakati watu wanalichezea kanisa la Mungu, wakati watu wanawatesa watakatifu wa Mungu, wakati watu wanawatukana viongozi wa kanisa na duniani, wale ambao Mungu ameweka katika jukwaa la utume wake, kumbe ni Yesu mwenyewe wanauthi. Maana hapa ndivyo mimi ninasikia. Kama unasikia lingine, wewe utaniambia baadaye. Yesu akamjibu akamwambia, mimi ndimi Yesu, sio mwakilishi wa kanisa, mimi ndimi Yesu unayeudhi wewe. Na akamwonya akamwambia, Sauli, ni vigumu kwako kupiga mateke misumari. Yaani, kama watu wa Mungu mna masikio popote mlipo, naomba msikie. Biblia iliandika misumari, lakini imeweka misumari ili ieleweke vizuri kama lugha ya kisasa. Ile vitu inaitwa guns kwa Kiingereza ina maana ya vitu ambavyo ni kali sana kwenye pande zake fulani. Na wakati ukifikiri unapigana na mtu au ukipigana na Mungu au mambo yake, ni kama mtu ambaye anajaribu kupiga mateke misumari. Hata nisipokueleza utajua au unajua ni nani ataumia. Sio misumari, lakini wewe mwenyewe. Nasikitika kwamba Tafasiri zingine za Biblia hata ziliacha maneno hayo, lakini hakuna neno. Lakini basi Bwana anamwambia Sauli kuwa kuishi maisha yake kinyume na mapenzi ya Mungu kunafananishwa na kuendesha maisha juu ya miiba na nyaya zenye ncha kali. Na kwa maneno mengine utakuwa utajiumiza tu. Unajiumiza tu. Mimi nawalilia wale watu wanaofikiri wanaweza wakagongana na Mungu, wanaweza wakaenda kinyume na Mungu, wanaweza wakatenda kinyume na Mungu. Mbona kwanza wasiulize, hivi ni nani huyu tunauthi? Ni mtu fulani? Ni kiongozi fulani? Ni mchungaji fulani? Hapa Yesu anamwambia Sauli, unapoyatenda mambo kama hayo, ni mimi Yesu unayemuudhi. Ni mimi Yesu unayemuudhi. Sio wale watu umekuwa ukiua kwenye miji. Sio wale watu ulikuwa ukitesa, ukiwakuta kwenye hekalu, ukiwakuta wanakalia viti vyao vya utume ule Mungu aliwapatia. Yesu anasema, sikiza Sauli, nikutafasirie mambo. Sio hao watu, ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe. Wapendwa, kwa wakati huu Sauli alikuwa ameshaanguka chini. Alikuwa amepigwa na hofu kubwa. Hilo linanishangaza nalo. Kwa nini uanze safari ambao hujui kama unaweza kumaliza? Kwa nini uanze safari ya matendo ambayo hujui kama una nguvu ya kuyazingatia mpaka mwisho? Tena ameangushwa na nini? Jasiri kubwa kama yeye ambaye alikuwa anatembelea miji yote akiua watu. Ni nini tena kimetokea akaanza kuanguka chini? Unaangushwa na nini? Mbona utafute vita ambao huna uhakika unaweza ukaikamilisha? Watu wake, neno la Mungu linasema walisikia sauti kutoka mbinguni, lakini hawakuona aliyekuwa anainena. Na walisimama pale wakibutoa. Hawajawahi kuona kitu kama hiki na hawakuweza kujua ni kitu gani kitakachofuata. Hawa watu walijua kuwa Sauli amewaingiza kwenye kazi ya hatari sana ambayo iliamsha ghadhabu ya Mungu. Wapendwa, kama una macho unaweza ukakubaliana nami ya kwamba watu wote katika kizazi hiki chetu tumepigwa na butwaa mbele ya hiki kirusi kibaya ambacho kinatukumbusha au kimetukumba wakati wetu huu. Ni vilio tu kila mahali, watoto, vijana, wanawake, wanaume, viongozi, watawala, wafalme, kila mtu ni vilio. Unashangaa vilio hivi ni mbona wanalia wote? Mbona kuna wale watu wanatembea wakilinga ya kwamba hakuna kitu ambacho hawawezi? Kumetokea nini mpaka kila mtu ameshikwa na woga? Sauti zote zimeenda chini. Watu wamejifungia manyumbani. Na kile kitu wanaogopa hata wangewezi kukiona kwa macho. Kama kingetokea ambacho kinaweza macho kuona, hivi hofu hii ingekuwa imefika kiwango gani? Sauli akiwa kipofu, aliyepata mshangao mkali, akiwa na hali ya kuchanganyikiwa, amenyenyekezwa, ameshindwa, ameshangazwa, anatetemeka, amevuliwa kiburi chote, yuko chini ya ulinzi wa mbingu yenyewe, na huenda ameanza kutubu akiwa pale chini alikuwa ameanguka.
Na kama alikuwa ametubu, na huenda ndio sababu Mungu akamuonea huruma. Na dawa ya dhambi ni kitu kimoja, ni kutubu na kukubali damu ya mwana kondoo, mwana wa Mungu Yesu Kristo, ikutakaze. Mbeleni kidogo, au nirudi nyuma kidogo hapo ili ulipate vizuri. Nimesema amekuwa amewekwa kwenye ulinzi wa mbingu. Sasa Sauli anauliza swali la maana sana hapa. Akauliza, Bwana, unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Anamuuliza mwingine sasa, amwambie kile anachotakiwa kufanya. Mbeleni kidogo, hapo nyuma tu, ni yeye alikuwa anaamua analotaka kufanya. Sasa anaomba ruhusa, akiuliza, Bwana, unataka nifanye nini? Katika swali alikuwa ni kana kwamba anauliza, je, bado kuna nafasi iliyobaki kwangu Bwana? Hivi kuna tumaini lolote kwangu Bwana? Kama lipo, chochote unachotaka nifanye, chochote, nitafuata njia yako, sio njia yangu tena. Kama walimwengu wote wangefikia kiwango hicho na wote kusema kutokea leo, Bwana, ukinionyesha njia ambayo unataka nitembee, mimi nitaitembea hiyo njia. Ukiniambia nifanye nini na maisha yangu kutokea leo Baba, nitafanya hilo. Ukiniambia nifanye nini na vyote ulivyonipa, hilo ndilo mimi nitafanya. Ukinionyesha kule utume wako unadai kushiriki kwangu, nitakimbia huko. Watu wa ulimwengu wote, wawe wa ulimwengu, wawe makanisani, kama wataelewa Mungu ni nani, kama vile Mtume Paulo alielewa na akaomba ombi pale barabarani akiwa amelala katikati ya barabara, amwambie Mungu, ninaona makosa ambayo nimefanya kule nyuma. Baba, nimeona nilikuwa ninatafuta kugongana na lori kubwa mno. Mimi siliwezi lori hili, maana hata vile nimejikuta nimelala barabarani mimi sielewi. Lakini sasa vile nimeona, nimekubali. Nipe tu nafasi kama itapatikana. Nipe ile nafasi. Lakini ni lile sasa lote utakalotaka mimi nifanye, ndilo nitafanya. Sauli kwa hakika anasema, Bwana, ninajua sina akiba yoyote kwenye akaunti yangu ya maisha. Bwana, ninajua sina chochote cha kudai isipokuwa kuomba mkopo. Neema ya Mungu ni mkopo, kwa sababu hatuistahili. Haujaiweka kwa akaunti yako yoyote. Sasa hivi ndio unasema ninataka kwenda kutoa akiba pale nitumie katika maisha yangu. Pauli alikuwa ameshajua ya kwamba kutokana na yale yote alikuwa amefanya hana chochote cha kudai. Sasa ni kutafuta mkopo. Ni kutafuta mkopo. Na Bwana, ninajua kuwa ombi langu hili linategemea neema na rehema zako. Sauli alikuwa analilia kitu kimoja tu, uvumilivu wa Mungu usio na kikomo. Huyu mtu wa Mungu mwenye thamani kubwa alishapondeka katika njia panda yake. Ninaomba kuwa kila mmoja wetu ajinyenyekeze na kupondeka mbele za Mungu kwenye njia panda zetu. Litakuwa kosa, ndugu yangu, litakuwa kosa kubwa ajabu kwa mmoja wetu kuendelea kuwa jeuri na msumbufu mbele za Mungu mwenye enzi yote, lakini pia mwenye rehema. Mbona uko ni kukosea mahesabu kwa hali ya juu sana katika maisha ya mtu. Mungu akamwambia Sauli, simama uingie mjini, na utaambiwa ya kupasayo kutenda. Sauli akasimama na macho yake yakafumbuliwa kwa muda mfupi sana, aweze kuona mazingira ya pale alikuwa ameanguka, kabla ya hayo macho kufungwa tena. Na alipoona akakuta hakuna mtu isipokuwa wale watu alioanza nao safari hii ndio wako pamoja naye. Na wale ndio wakamuongoza kwenda ndani ya mji kwenye nyumba ya mtu aitwaye Yuda. Alikaa ndani ya nyumba hiyo kwa siku 3 bila kula chochote wala kuona kitu. Alibakia pale akisubiri maelekezo kutoka mbinguni. Naomba watu wa Mungu ambao tumefungiwa manyumbani mwetu siku ya leo, tusubiri pale, kwa sababu neno la Mungu lilisema Sauli alikaa pale akiomba na akisubiri maelekezo kutoka mbinguni. Basi Mungu wetu naye hakukawia. Anania alikuwa mtu mtakatifu wa Mungu aliyetumwa na Mungu kwenda kumponya Sauli na kumrejeshea uwezo wake wa kuona na kumwambia matakwa ambayo Mungu anayo juu yake. Kama tusomavyo kwenye maandiko, Anania hakupenda kwenda kwa Sauli kwa sababu alijua habari za huyu mtu. Hakuwa mtu mwema. Na wapendwa, nataka niwaambie, msimuonee sana Sauli na kufikiri ndiye aliyekuwa mtu mbaya sana kuliko wote. Hata sisi wenyewe hakuna tofauti yetu na yeye. Hata nasi tuna mabaya mengi. Lakini sikiza jinsi neema ya Mungu inavyofanya kazi. Anania alikuwa hataki kwenda. Na hata kama ingekuwa mimi nisingependa kwenda. Huyu mtu hakuwa mtu mwema, Sauli huyu. Hata hivyo Mungu alimuonya Anania akamwambia, usimuogope Sauli, kwa sababu Sauli ni chombo changu kiteule. Hapo ndio unashangazwa sasa na neema ya Mungu. Muuaji huyo huyo tena ni chombo kiteule cha Mungu. Mungu anaweza akakubadili na akakuunda vipya na akafanya na wewe chochote apendavyo. Kumbe Sauli alipotubu dhambi yake na kujinyenyekesha, Mungu tayari alikuwa ameona ndani yake kumefichwa maajabu makubwa, mambo ya uwezo mwingi ambao Sauli anaweza akatenda. Kwa hivyo Mungu akamwambia, usimuogope Sauli, sababu yeye ni chombo changu kiteule ambacho kitakuwa ushuhuda mkuu kwa mataifa, kwa wafalme na kwa Waisraeli. Kwa hivyo Anania aliondoka na akaenda. Na akaenda akamwombea Sauli na kumwekea mikono juu. Na ndipo vitu vilivyokuwa na muonekano kama magamba viliondoka kutoka macho mwa Sauli, na macho yake yakafunguliwa na akaweza kuona tena. Ninashangazwa sana na jambo hili. Vitu vikubwa ambavyo vilikuwa na sura ya magamba ya miti ndivyo vilidondoka vikatoka kwenye macho ya Sauli. Na miaka yote hii Sauli hakujua, hakufahamu kumbe kuna vitu vizito sana vilivyokuwa vinaishi ndani ya macho yake. Kumbe wapendwa, ndio sababu tunajikuta hatuoni mambo ya Mungu, hatuelewi vitu vya Mungu. Ni sababu na sisi tuko na magamba haya haya, au pengine wengine wetu tuna makubwa zaidi kuliko yale yaliyokuwa ndani ya macho ya Mtume Paulo. Na kama sote tujuavyo, Sauli ambaye sasa ni Paulo alikuja kuwa mtume wa nguvu sana. Alipoisha kuokolewa na Mungu na magamba haya yakatoka kwa macho na akaanza kuona, aliona akapita hata wale walikuwa wanaona mbele yake. Ndio sababu mnaona Biblia, sehemu kubwa ya Biblia imejaa waraka nyingi ambazo zimeandikwa na Mtume Paulo. Biblia ingekuwa Biblia ya aina ile tunajua leo kama sio maandishi ya Mtume Paulo. Huyu huyu, lakini nataka niwaonye, angeandika waraka hata mmoja kama haya magamba yangesalia ndani ya moyo, ya macho yake. Sauli, historia inasema alikuya kuuawa baadaye kwa sababu ya ushuhuda wa jina la Yesu ambao aliupeleka kwenye mataifa mengi, akiwa na imani kubwa ambayo ilipita hata wale waliokuwa na Yesu mwenyewe. Uongofu huu wa Sauli wenye mvuto mkubwa wa kimapinduzi unanena nasi sote leo, ndugu na dada zangu. Sauli alikuwa amedidimia kwenye uovu na aliufanya uovu kwa bidii kubwa kama wengi wetu leo tunavyofanya. Sauli hakuona aibu kufanya uovu, alikuwa ameuzoea. Uovu ulikuwa kama chakula chake cha asubuhi. Kama unataka kwa neno la Kiingereza, ilikuwa kama breakfast yake. Alikuwa ameufanya uovu kama karia ya maisha yake. Nimeshindwa kulipata jina la Kiswahili pale. Sauli hakuona aibu kufanya uovu, alikuwa jasiri na shupavu. Alithubutu kudhani kuwa ataiondoa na kuifutilia mbali imani na dini ya Kikristo kutoka kwenye uso wa dunia. Adui wa Mungu na kanisa lake aliuelekeza moyo wake kwenye uovu hadi kufikia kiwango kwamba jina la Sauli lilikuwa ni sawa kabisa na neno uovu. Ninachelea kwamba leo tunao watu wa Mungu ambao wamemruhusu Shetani kuwasukuma kwenye kiwango kama hicho hicho. Lakini ndugu na dada wapendwa, je, tunaweza kudhani kwamba mtu ambaye alifikia viwango hivyo vya uovu angeweza tena kusamehewa na Mungu kuwa na akaitwa chombo kiteule cha Mungu? Kama haina hii ya rehema na neema za Mungu wetu haziwezi kuvunjavunja mioyo yetu hadi kwenye machozi ya milele yasiyokoma, ni kitu gani basi kitakachoweza kutunyenyekeza? Aina hii ya rehema na neema husimama kama ushahidi wa nguvu za neema ya Mungu ambazo haziwezi kumfanya Baba mwenye upendo ashindwe kushuka chini kutuinua juu. Hata tuwe tumeanguka chini kiasi gani, hakuna kilele chochote cha juu ambacho dhambi imetupeleka ambayo Mungu wetu hawezi kufikia na kuturudisha pale katika level ambayo anapendelea tuweze kuwa. Kiwango hicho cha neema ya Mungu pia ni ujumbe wa wazi kwamba Mungu ana uwezo wa kumwokoa yeyote kati yetu kutoka kwenye mtego wa adui na kututumia kukamilisha kusudi lake takatifu. Ndugu na dada, hii COVID-19 inaweza kuwa mjumbe wa Mungu ambaye amekuja kutudondosha sisi sote chini kutoka kwenye viti vyetu vya enzi vya kiburi kwenye barabara zetu za Dameski. Inaweza kuwa imekuja duniani kuzizima taa zote za maendeleo yetu ya viwanda, kuzima kujitoa kwetu kote bandia. COVID-19 yaweza kuwa mjumbe wa Mungu wa kuwaamsha wakaao duniani kwa ajili ya hitaji la kujua kuwa yuko Mungu mkuu mbinguni atawalaye maisha yetu na maisha ya wanadamu wote. COVID-19 imetufungia sote majumbani mwetu Ili tuwe na muda wa kutafakari juu ya uhalisia wa maisha na kuelewa utupu na kufilisika kwa dunia inapokuwa haina Mungu. Dunia yote imebutwaa kama wale watu waliokuwa na Sauli siku ile. Sisi sote tunaongea kwa kunong'ona tunapowaona watafiti wakinyosha mikono juu kuashiria kushindwa katika majaribio mengi kama sio yote wanaoyafanya kutafuta aina yoyote ya tiba kwa hatari hii kubwa iliyoikumba dunia. COVID-19 imetufungia wote manyumbani mwetu ili tupate muda wa kutafakari mambo halisi ya maisha yetu na kuelewa utupu na umaskini wa dunia inapokuwa bila Mungu. Dunia nzima inabutoa kama wenzake Sauli. Wote tunanong'onezana tukitazama wanasayansi wakikiri kushindwa katika juhudi zao zote kutafuta tiba la janga kubwa hili la kidunia. Tayari sasa tunaona maraumiano kati ya serikali dhidi ya serikali, serikali dhidi ya wananchi wake, wasioamini Mungu dhidi ya wanaomwamini Mungu. Wote wananyosheana vidole vya lawama. Kila mmoja anamlaumu mwingine kwa kushindwa kusaidia kuzuia janga hili. Watu wanapoendelea kulaumiana, COVID-19 nayo inaendelea kwa kasi kuingia maeneo mapya duniani kote. Ndugu na dada, huu sio muda au wakati wa kulaumiana. Huu ni wakati wa kutubu maovu yetu na kurekebisha njia na tabia zetu. Ni wakati wa kumwomba Mungu amtume mjumbe wake kama Anania aje kutuwekea mikono juu katika jina la Yesu na kuombea ulimwengu. Tunataka kuona magamba yote ya uovu yanadondoka kutoka kwenye macho yetu ya ndani. Paulo hakujua kuwa magamba haya yamepofusha maono yake juu ya mambo ya Mungu. Nani ajuae? Nani ajuae idadi ya magamba yaliyopo kwenye macho yetu ya kiroho leo? Nataka kuwatangazia wasikilizaji na watazamaji wangu wote popote mlipo ndani ya ulimwengu huu uliozingirwa kwamba niwaambie liko tumaini. Kuko na tumaini, lipo tumaini linalopatikana kwa Mungu atupendaye. Hata hivyo, tumealikwa wote kuachana na michezo yote isiyofaa wakati wa kipindi hiki cha janga hili kubwa. Janga hili halina mchezo na mtu yeyote. Janga hili ni malaika wa mauti ambaye anaweza tu kuzuiwa na damu ya Yesu Kristo Bwana wetu. Ninawaalika kuungana nami kumwomba Mungu atunasue kutoka kwenye hizi njia panda na kumwomba kwa rehema zake aondoe magamba kutoka kwenye macho yetu, magonjwa, ili tuweze kuona uhalisia wa maisha kama ulivyo na kujisalimisha kwa mapenzi yake Mungu. Sisi sote tunapaswa kuuliza swali, Bwana, ungependa tufanye nini sasa? Bwana wabariki rafiki zangu. Ebu maisha yetu yasiwe tena ya kawaida kamwe. Na hayo ninayatakia kila mtu kwa jina la Yesu Kristo. Pendo, naomba uweze kujua unatumaini, lakini pia ujue tunaweza kusubiri sana, muda ukapita na Mungu wetu akawa hana njia ya kutuokoa. Naomba popote ulipo tuinamishe kichwa chetu tuombe baraka ya Mungu na tuombe pamoja. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, Baba, umenena nasi kupitia neno lako. Umenitumia tu kama chombo mimi. Sina lolote la kuwapa watu wako, lakini wewe una yote kutupa sisi sote. Mungu mwema, naomba utufanyie neema ya kipekee wakati huu. Tumehangaishwa mioyoni mwetu, hatujui tuangalie mashariki au kaskazini, hatujui tuangalie magharibi wala upande wowote. Ni kama dunia yote imefunga. Tunaishi kwa hofu kubwa Baba, tunapopata habari kutoka kila mahali duniani, maongezeko ya wale watu ambao wamekamatwa na huu ugonjwa. Tunapoona idadi za wanaokufa na vile janga hili linaendelea kukasa mwendo kwa kasi sana. Hakuna anayeweza kujua kesho ni nani ambaye ataambukishwa na kirusi hiki. Kwa hivyo Baba, tukiwa katika hali hiyo, hatuna mahali pengine pa kutazama. Tunakugeukia tu wewe Mungu wetu. Ninaomba uwalinde watu wako wote ambao wanaosikiza ujumbe huu. Wale watu wako wote Baba ambao unaguza mioyo yao dakika hii, uwafanyie neema, utufanyie neema sisi sote. Usituache Jehova Mungu wetu. Na ikiwa tuko katika njia panda zetu, pale sasa tumekutana nawe kupitia ujumbe huu unaomhusu mtumishi wako Mtume Paulo, tukumbuke vile ulivyomkumbuka, na sote tunakiri na kusema chochote Baba upendacho tufanye ndicho tutafanya. Haya maombi yote na yaleta kwako Jehova, yaweze kusikizwa na kutimizwa na watu wako popote walipo, wakisema lile neno la amina, basi ukweli wa ombi hili uwe umetimika katika maisha yetu sisi sote. Nimeomba katika jina hilo hilo la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.